Yes, mambo vipi? Pacome Zouzoua na Maxi Nzengeli, mkataba wao Yanga umekwisha, na mpaka sasa hivi hawajaongezewa mkataba mwingine. Wapo kiwango cha Pacome, kipango cha Maxi Nzengeli, inastaajabisha kuona uongozi wa Yanga mpaka sasa hivi hawa jamaa hawajawapa mkataba mpya, inastaajabisha. Kingine inastaajabisha kuona uwezo wa Pacome na Maxi Nzengeli bado wanapewa mkataba mwaka mmoja mmoja, inastaajabisha sana. Yaani uwezo wa Pacome, uwezo wa Maxi Nzengeli sasa hivi unawapa mkataba mwaka mmoja mmoja, yaani ukisha mkataba mmoja una renew tena. Sio, yani naona kidogo haipo kwenye profession. Nani ana doubt ya uwezo wa Pacome? Nani ana doubt ya uwezo wa Maxi Nzengeli? Kwa nini hao wasiwape mkataba hata miaka miwili? Haiwezekani kila msimu ukisha ndio unakaa naye chini. Eh? Ni vile tu timu za Tanzania sio hazina hela. Kuwa timu zingine ilikuwa shati ya hela hapa kwa kina Pacome na Maxi Nzengeli wakaondoka. Kama sasa hivi nasikia Maxi Nzengeli, Pacome wote wanatakiwa na Ibenge kule Azam. Sasa wachezaji kama hawa ukawakosa kwenye timu kwa sababu tu hujawaongezea mkataba, alafu timu ikatokea ikafanya vibaya, hivi unajifikiri kiongozi utakuwa kwenye wakati gani? Kiongozi wa Yanga utakuwa kwenye wakati gani? Ni vitu vya kustaajabisha. Pacome, Maxi Nzengeli, yani wanakaa mpaka msimu unaisha hawajaongezewa mkataba, yani wapo free agent mpaka sasa hivi. Ni vile tu kutokana na Yanga sasa hivi ina mafanikio, inachukua makombe, na ndio maana watu wachukulia easy, lakini hawa sio wa kuwekea mzaa mpaka sasa hivi hujawapa mkataba mpya. Wakiondoka hawa ni pigo kubwa kwa Yanga.